Unamwangalia sana.
Ah, angalia. Wewe tuna kazi ya kula tu, liangalie. Angalia chote na kula tu lenyewe. Niangalie.
Vibaya hivyo.
Ah, bibi wewe tunaliendekeza sana yule. Ili hapa alifanya kazi yote, nikiamka asubuhi linakula tu, linakula tu. Anya nini mama, acha niseme. Ah. Unalala tunakula tu yani. Jiachia tu. Bibi mama anamuendekeza sana huyo. Kitu anitafuta alifanye kazi yote, nakaa pale nakula tu muda wote. Na lina kazi. Bibi huyu afanye kazi yote. Kazi yake kama asubuhi anakula nalala, anakula nalala. Nachezea wifi tu. Eh. Yaani ili hapa ili alichangia hata umeme pale nyumbani. Mama aliendekeza kweli.
Vibaya hivyo.
Mimi nimekaa zangu pale nimetulia, nakuja ti mwanangu vipi? Eh, nakuona umetulia hapo. Mama, yule kiboshoti wako mimi kuna siku nitakuja kumfanya vibaya yule. Nitakuja kunilaumu bure, nitakuja mpia hata visu siku moja yule. Mimi salau sipendi ujue.
Astaghfirullah.
Eti anakaa kabisa eti anasemaje bibi? Eti wewe utanifanya nini mimi wewe? Wewe utanifanya mimi nini? Eh? Huwezi kwa lolote, huwezi kufanya chochote. Sio kwa uchawi, sio kwa nini. Eti maana yake maisha mimi mchawi yani.
Yamekuwa hayo jamani.
Mimi namwambia mama wewe. Mimi kuna siku nitakuja nimuue nani wako mwenyewe, mimi nikimbie zangu hapa.
Pole pole baba.
Mimi mchawi maana yake.
Basi ndio amefikia huko jamani.
Mimi nitakuja niue nikimbie hapa. Nione kabisa.
Pole pole baba. Haya mambo nimekwambia niachie mie. Umefikia huko? Lakini si nimekwambia jamani. Kwamba haya mambo niachie mimi. Mbona tena unataka kuleta balaa?
Mama sasa cha kusema ndio hivyo hivyo.
Kabisa kibosho chako kile. Sawa? Siku akijikatia kwenye 18 nafanya chochote anachokitaka, hata kuua mimi naweza nikaua kwa sababu mimi sitaki sahau, shachoka.
Usifike huko baba. Pole pole.
Kazi hiyo. Hiyo ndo kazi. Mabuti ndo kazi yake mama.
Eh?
Yaani Mabuti kutwa malalamiko, yaani mimi
Dharau. Hapo tena ananiambia tena eti wewe uniweze kwa lolote. Sio kwa uchawi, sio kwa ngumi. Yaani maana yake mimi anamaanisha mimi mchawi, si ndio? Ah.
Sio hivyo. Sasa nisikilize mimi. Sasa Mabuti. Tunamjua yule jogoo mwekundu. Nenda kamkimbize kule umchinjie baba.
Ah. Oh, kwa bibi mimi nimkimbize kuku alafu nimchinje yule jamaa.
Mabuti. Kamkimbize, si yule jogoo mwekundu unamjua yule. Kamkimbize umchinjie babako.
Yaani mimi kabisa nimchinjie kuku yule.
Nenda kamkimbize, umkamate, umchinjie babako.
Ah. Labda sio mimi. Yaani kabisa mimi nimkimbize kuku nimchinjie. Wakati mwenyewe pale yupo tu pale kijana na uwezo na mbio zake kabisa kanaweza kukimbiza kuku akamkamata akamchinja. Mimi nimchinjie, ah, atoke akachinje mwenyewe.
Mabuti.
Kazi unayo mwanangu.
Ah. Kwa bibi mimi kama nimkimbize yule kuku nimchinje yule jamaa. Wewe yule pale hajui kukimbiza kuku, hajui kuchinja yule. Anajua aende mwenyewe, mimi siendi.
Mabuti. Nimekwambia haya maswala umeshaniletea mimi, basi niachie. Nenda kakimbize kuku uchinje. Mabuti. Kafukuze kuku umchinjie babako. Nenda kachinje.
Mabuti. Mabuti. Msikize bibi yako. Hivi wewe hata bibi yako hutaki kumsikiza kwa nini lakini?
Punguza hasira hizo. Yule ni babako.
Lakini bibi Sami hizo hizi dharau bwana.
Bwana nenda hebu. Nenda kamchinje.
Wewe nenda msikilize bibi yako, mimi nenda kachinje kuku. Koja Mabuti jamani. Msikize bibi yako. Nenda kachinje kuku.
Mimi nimesema kakimbize kuku yule jogoo mwekundu uchinje, umchinjie baba.
Nenda.
Mimi naenda bibi, lakini hizi dharau hizi. Hii dharau.
Nenda basi. Msikilize bibi yako na mabuti, nenda.
Ila mama bwana
Nenda. Mwanaume. Mabuti, yani mabuti mimi, yani mabuti, yani mama. Babaka. Kaa hapo.
Samahani baba.
Bila samahani.
Wewe ni askari?
Hapana.
Mama sio askari. Anafanya kazi kwenye kampuni yangu ile ya vipodozi niliyoifungua ile, na anafanya hapo kazi.
Lakini mimi sina maana kwa sasa, na maana kabla ya hapo labda aliwahi kufanya kazi ya askari.
Hapana.
Nauliza hivyo kwa sababu mikono yako inaonyesha una damu nyingi.
Damu?
Sababu nikiangalia naona mikono yake inavuja damu.
Damu? Mama, damu? Mama. Ila mama, huyu si mwanaume. Anachinja mbuzi, anachinja kuku. Mikono yake kuwa na damu ni jambo la kawaida sana. Mikono inakosaje damu sasa jamani?
Mwanangu, damu ninayoonyeshwa hapa si ya kuku wala mbuzi, maana si damu ya wanyama, ni damu ya wanadamu.
Watu?
Ni damu ya watu, binadamu.
Watu?
Hapana, mimi sijawahi kuua mtu. Labda nijikate na kiwembe au kisu labda, lakini mtu hapana, sijawahi. Sijawahi.
Mama, mama, wewe ramli zako si ni usiku wewe? Toka lini ukapiga ramli mchana? Mama, hizi ramli za mchana ndio maana unaona unaongea uongo. Ramli zako wewe ni usiku, sio mchana.
Mizimu haijawahi kunidanganya hata siku moja.
Mama, acha basi. Acha basi mama. Mama, hebu tuachane nayo basi. Hebu tuachane na mambo ya ramli ramli. Kaa na mkwe wako vizuri, muongee, muelewane.
Kwa taarifa yako, mizimu haijawahi kusema uongo. Mizimu yangu haijawahi kusema uongo, haijawahi kunidanganya.
Mama, hebu achana basi na hizi ramli za mchana, achana basi na hayo mambo.
We ramli zako si usiku ndo unapiga ramli jamani. Sasa unaanza kupiga ramli za mchana, ndio maana unaona vitu vya uongo.
Lakini mizimu haijawahi kunidanganya.
Mama acha basi jamani.
Sawa.
Haya. We kaa vizuri na mkweo, mwelewe, mwelewane, mjuane vizuri. Huyu ndo mume wangu na mimi ndo nimemchagua mama, nampenda.
Basi haya, sawa, ngoja tuyaache.
Na sawa. Haya, kaeni tu kwa upendo, kwa uzuri. Seti baba.
Basi sawa mwanangu, tuachane na hapo. Sawa.
Haya, mkae kwa upendo. Sawa baba, mwelewane, mfahamiane vizuri.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Kama hii dharau kweli yani. Yaani mimi namchinjia yule jamaa kuku, namchinjia kuku kabisa yani. Ah.
Masuala ya ramli ramli achana nayo, kaa tu vizuri na mkwe wako.
Basi basi.
Bibi, uko wako hapo.
Hapo sawa sasa.
Ah, mama, sasa tukapike basi, tukapike wote.
Haya, twende. Haya. Baba, haya, ngoja tuende jikoni.
Haya. Haya.
Twende mama.
Huyu mama mkwe ni kikwazo kikubwa sana kwangu, na sipendi huu mdomo wake kabisa. Anataka nimuonyeshe makucha yangu, si ndivyo?
Umemwonaje mamako? Nampenda?
Sasa nitaachaje kumpenda bwana? Eh? Na ndo yeye kanzalia chema.
Ni, ni mtu mzuri sana, kimzoea.
Eh, anaonekana hivi. Nimemfurahia.
Unaona,
Ameniletea chema na enjoy.
umeona raha ya kupajua mkweni. Na mimi nataka nipajue ukweni kwangu basi.
Nafikiri tukitoka hapa ndo panafuata hiyo.
Tutaenda kweli?
Eh.
Maana unanidanganyaga wewe, tutaenda kwa tuende.
Hamna sasa hapo usijali kuhusu hilo. Yaani maanake tukitoka hapa ndio panafuata huko sasa unaenda na wewe ukamuone mkwe. Mm. Eh, kwa usio na wasiwasi.
Samahani,
Eh, mama.
samahani.
Mama, pita tu, tusamee bure, tumejisahau mamangu. Pita tu.
Ah,
Amna mama, njoo. Usijali, njoo mama. Tusamee, tumejisahau. Njoo tu. Pole.
Asante.
Ndio ulikuwa unakorofisha kuku wako.
Eh, nilikuwa
Kweli. Ah, mama, kaa tu usijali.
samahani.
Hamna.
Mm,
Si tu tumejisahau mamangu, tusamee.
haina shida. Na mimi kulikuwa na jambo ambalo limenitatiza sana, ndio maana nimekuja huku, nisingekuja.
Nini mama?
Kuhusu babangu. Nilikuwa na samahani baba, nilikuwa nataka kidogo nimuulize kidogo, kuna jambo kama nikuulize.
Bila samahani.
Hivi baba, ushawahi kuoa?
Hapana, sikuwahi kuoa, ila sasa ndo nataka nimuoe mwanangu. Eh,
Mhm.
eh.
Mhm.
Wala hata ndoa ya mila hujawahi? Da.
Hapana. Ndoa ya kimila? Hapana. Sijawahi kuoa. Kabla sijawahi kuoa kabisa. Na hiyo ndoa ya kimila hapana.
Mm.
Mama mkwe, mama mkwe, wewe huwezi kufunga mdomo wako. Hii ni mbaya sana kwangu, na lazima nikunyamazishe, nikufunge huo mdomo wako usiropoke tena.
Ila kiukweli nikiangalia naonyeshwa kuna ndoa ya Kimasai, ndoa ya Kimasai. Hujawahi kuoa mwanamke wa Kimasai?
Hapana, hapana, sijawahi kuoa.
Hauna mwanamke wa Kimasai?
Hapana.
Mama, huyu ni mtu wa Mombasa.
Mm.
Mm. Lakini Mombasa kuna Wamasai, labda umeoa.
Ni kweli Wamasai wapo, lakini sijawahi kufanya hiyo ndoa. Yaani sina mwanamke. Sikuwahi kuwa na mwanamke. Japokuwa wapo hao Wamasai kule Mombasa. Lakini sijawahi.
Hata Tanga kuna Wamasai.
Pia nako wapo.
Basi samahani.
Labda utakuwa umeoa Tanga.
Hapana. Sijaoa.
Kweli?
Kweli kabisa.
Mama basi hajaoa, labda umeona tu vibaya. Mm.
Basi shaka yangu ilikuwa ndio hiyo tu, nataka kupata uhakika. Madhali umenithibitishia kwamba hujaoa, basi ni hilo tu, mimi niwaache.
Mama.
Mm. Haya, sawa, endeleeni, ngoja hata mimi nikaendelee na shughuli.
Haya mama.
Sawa.
Umeoa. Umeoa.
Sijaoa, kwani wewe
Masai. Wananukaga mafuta ya ng'ombe wale, wananukaga mafuta yale ya ng'ombe.
Nani ananuka?
Wamasai.
Si mimi siwajui.
Mm.
Mimi siwajui. Kama wananuka watajua wao, mimi si. Siwajui.
Unamwangalia sana.
Ah, angalia. Wewe tuna kazi ya kula tuliangalie. Angalia chote na kula tu lenyewe. Niangalie.
Vibaya hivyo.
Ah, bibi wewe tunaliendekeza sana yule. Ili hapa alifanya kazi yote, nikiamka asubuhi linakula tu, linakula tu. Anya nini mama, acha niseme. Angalia nakula tu. Na linajiachia linakula kama vile halijachangia chochote.
Wewe babako huyo. Ah,
Hawezi kuwa babangu. Mimi mpaka nitakufa siwezi kumuita baba huyo. Bibi.
mbona unamwangalia sana?
Ah. Lione linakula.
Leo linakula tu yani. Linakula tu liangalie. Linajiachia tu liangalie.
Mabutu, utakosa radhi ya mamako, ndio babako huyo.
Lazima babangu mzazi.